Kinara wa mabao ndani ya Simba katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Kibu Denis aliyefunga mabao matatu amekiambia moja ya chombo cha habari kuwa haikuwa rahisi kufuzu robo fainali na kuongoza kundi, hivyo kwa sasa wanajipanga kuhakikisha wanatoa ubingwa wa michuano hiyo. Nikimnukuu amesema, "Tumeweza kutoboa hatua ya mtoano na makundi, sasa tumetinga robo fainali. Zote zilikuwa ngumu, tunapoenda ndio kugumu zaidi. Mipango yetu ni kuona tunaweka rekodi nyingine kubwa ya kutoa taji. Hakuna kisichowezekana. Kila mipango tuliyoipanga kuanzia hatua ya awali hadi sasa tumefanikisha kwa usahihi. Naamini hata hatua inayofuata tunaweza kuipambania na hatimaye kuandika historia ya ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika." Mwisho wa kunukuu. Akizungumzia ubora wake, Kibu alisema kuwa na nukuu, "Haya ni mashindano ya muda mfupi, ukifanya kosa moja umepoteza, tofauti na ligi, unaweza ukakosea mechi mbili, unajua utapambana kwenye mechi 14 na zaidi zijazo. Na furahi nafanya kazi yangu kwa usahihi kwenye nyakati sahihi, nikiisaidia timu yangu kufikia malengo. Licha ya kutokuwa bora ligi kuu bara, naamini pia nina nafasi ya kusawazisha makosa na kuwa bora kama ilivyo kwenye michuano hii ambayo bado tuna nafasi ya kuendelea kuipambania bendera ya nchi yetu, lakini pia timu kwa ujumla tuweze kuandika historia." Mwisho wa kunukuu. Simba imetinga hatua ya robo fainali.